Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtazamaji wangu kuendelea kututazama. Asante kuendelea kutazama chaneli yetu ya mafundisho ya uongozi. Kwenye klipu iliyopita nilifundisha habari ya sura ya kiongozi mtumishi au ya sura ya mtumishi kiongozi. Na leo tena nataka tuendelee sasa sura ya mchungaji au sura ya uchungaji. Ile ilikuwa ni mtumishi kiongozi, lakini sasa sura ya mchungaji au sura ya kichungaji ikoje? Ukimwona mtu katika mfumo gani unajua huyu ni mchungaji, na hata unaweza ukambaini hata kanisani kwako kwamba huyu ni mchungaji. Kwa hiyo leo nataka nikuoneshe tabia fulani fulani za wachungaji ambazo lazima awe nazo mchungaji au kiongozi wa kiroho. Lazima awe nazo, utaziona, utajua kwa kweli huyu ni mchungaji. Kwanza tuangalie kiini cha uchungaji. Neno mchungaji lilitumika sawa na mchungaji wa kondoo, ng'ombe au mifugo mingine kwenye Yeremia 6 mstari wa 3. Kwa hiyo lilitumika na Mathayo 8 mstari wa 33. Kwa hiyo ni maneno yalitumika, ndio maana likaja mpaka leo tunatumia neno mchungaji. Kwa sababu gani? Mchungaji hukaa na kondoo, na kazi yake muhimu ni kuwa na kondoo hizo wale washibe. Chukulia mchungaji wa mbuzi, ni lazima mbuzi awapeleke kwenye malisho wale washibe. Chukulia kama ni mchungaji wa ng'ombe, sidhani kama mchungaji wa ng'ombe anaweza akapeleka ng'ombe zake mahali ambapo hakuna malisho. Kwa hiyo ilitumia hiyo kwamba mchungaji ni mtu ambaye anakaa na kondoo na kazi yake muhimu ni kuwa na kondoo hizo na kuwatunza. Jambo la muhimu hapa, kondoo ndio wanampa kazi ya kuwa mchungaji. Kondoo ndio wanampa kazi ya kuwa mchungaji. Kwa hiyo huwezi ukawa mchungaji kama huna mfugo. Huwezi ukawa mchungaji kama huna kondoo. Kwa hiyo hivyo mchungaji ni mtumishi wa kondoo. Kwenye kanisa sasa, kondoo ni watu, na yeye ni mtumishi wa watu. Wasipokuwepo wale watu, hana sifa ya kuwa mchungaji. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo ukiwatoa wale kondoo, hana sifa ya kuwa mchungaji. Lakini leo unasikia mtu anakuambia mimi ni mchungaji nisiye na kondoo. Yaani anakuwa sijui anachunga upepo, sijui anachunga kitu gani. Unapokuwa mtu anaitwa huyu ni mchungaji, ana mifugo, ana kondoo. Kwa hiyo ukitaka kuitwa mchungaji ni lazima utuambie kwamba ni kundi lipi unalichunga. Mwingine anakuambia saizi mimi ni freelancer. Yaani freelancer mchungaji anakuwa kama mwandishi wa habari ambaye ni freelancer. Hana mahali. Hapana, ni lazima uwe na kondoo. Nani unamchunga? Ukiwa naye huyo ni unakuwa wewe ni mchungaji. Sasa sifa ya mchungaji ni ipi? Kwanza, anawajua kondoo wake kwa majina. Anajua kondoo wake kwa majina. Sawa na Haruni juu ya wana wa Israeli. Ukisoma Kutoka 28 mstari wa 9, wa 10, wa 12 na wa 29, aliwajua ikiwezekana kwa majina. Kwa hiyo unapokuwa mchungaji, sifa ya kwanza wajue kondoo kwanza, tabia zao. Unajua mchungaji wa ng'ombe anajua ng'ombe zake. Nani ni mlafi, nani naweza, ng'ombe gani naweza kwenda kula mazao ya watu, mbuzi gani hana tabia nzuri, mpaka anawaita majina. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwamba ni vizuri ukawajua kondoo wako vizuri, hata unapomhudumia unamjua tabia yake. Siku moja nilitembea mahali, mchungaji alikuwa getini wakati tunaingia kanisani, anamsalimia kila mtu, anaongea na kila mtu.
Anajaribu angalau kwamba kanisa ni kubwa, angalau kwa kiasi fulani awajue kondoo zake. Kwa hiyo unajitahidi sana kuwafahamu, hata basi kwa sababu ni wengi huwajui majina, lakini jitahidi basi hata ukalili hata kidogo kwa sura, kwamba huyu nilimuona wapi. Na ndio maana wale wenye makanisa madogo wanatembelea nyumba kwa nyumba, lakini wale wenye makanisa makubwa, mega churches, ni lazima uwe na mfumo wa kuwafahamu waumini wako, wa kuwafahamu kondoo wako, ili uweze kujua namna ya kuwahudumia. Hata unapotunga mafundisho, unajua natunga mafundisho kwa sababu ni watu wa level hizi. Kwa hiyo ni muhimu sana, sifa moja ya mchungaji ni kuwafahamu kondoo kwa majina, kondoo zake. Sifa ya pili, yuko pamoja na kondoo na anapatikana na ni rahisi kuingilika. Yaani unapatikana na ni rahisi kuingilika ili uweze kutatua shida za kondoo. Usijiwe wigo na kujilinda ni vizuri kwa mchungaji, lakini ni lazima uwe na muda au uwe na mfumo wa washirika kukuona. Sio tu nenda kwa mchungaji msaidizi, nenda kwa mwinjilisti, nenda kwa wazee wa kanisa. Hapana, kuna wakati kweli wataenda, lakini mchungaji una umuhimu wako. Kuna wakati hawa waumini wanataka hata akikushika mkono tu kwake ni faraja. Hata akiongea na wewe anafurahi, anasema leo nimeongea na baba mchungaji, leo nimeongea na mzee wangu wa kanisa. Kwa hiyo unaingilika hata basi, hata kwa simu. Leo nimeongea na ndugu yangu hata kwa simu, nimeongea na mchungaji wangu. Kwa hiyo Mkristo au hawa kondoo wanajisikia vizuri. Lakini jambo lingine, anatangulia mbele kuwaonyesha kondoo njia, mahali pa malisho, majani na maji. Anawapeleka kondoo kwenye malisho, mahali pazuri, na maji wanakunywa. Ndio maana tumesema moja pia ya sifa ya kiongozi awe anajua kufundisha wale kondoo hawa washibe, wanywe na maji. Ni jasiri na yuko tayari kujitoa kwa ajili ya kondoo. Jasiri anaweza kujitoa kwa ajili ya kondoo, kwamba yuko tayari. Yesu alikufa kwa ajili yetu, na mchungaji ana sifa ya ujasiri kwamba yuko tayari kusimama kwa ajili ya kondoo. Hii imetajwa katika Yohana 10 mstari wa 10 mpaka wa 13. Hebu tuiangalie Yohana 10, Yohana 10 mstari, Yohana 10 mstari wa 10 mpaka wa 13. 10:10 mpaka 13. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Nasikia Yesu anavyosema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya hao kondoo. Ukikuta mtu amefuata ajira kanisani, hata uchungaji wake ni kwa sababu ya ajira. Akimuona mbwa mwitu anawaacha kondoo, anakimbia. Halafu mbwa mwitu anawauma wale kondoo, wengine anawaua, wengine wanakimbia, wanatawanyika. Wanatawanyika. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Yule anakuwa ni mtu wa mshahara, kwa hiyo wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Kwa hiyo ni jasiri, yuko tayari kujitoa kwa ajili ya kondoo zake. Anaongoza na kuwaelekeza kwa upole, kwa fimbo ya kichungaji. Ndio maana kuna kitabu kimeandikwa Fimbo ya Mchungaji. Ikoje? Inachapa? Inachapaje?
Inaleaje? Sio fimbo ya shetani wala fimbo ya mchungaji wa mshahara, fimbo ya mchungaji. Kwa hiyo ni sura ya kichungaji. Kwa hiyo sifa hizo unamuona nazo mchungaji ambaye sio wa mshahara. Kwa hiyo hizo ni sifa ambazo unaotakiwa kumuona nazo mchungaji ili kutimiza wajibu wake kwa kondoo au washirika wa kanisa. Kiongozi wa sura ya mchungaji anapaswa kujua mambo makuu matatu, nayo ni kwamba ameitwa na Mungu, Yohana 15 mstari wa 16. Kufahamu chanzo cha nguvu zake. Chanzo cha nguvu zake lazima ufahamu. Mimi ni mchungaji, nguvu hizi chanzo chake ni wapi? Lazima ufahamu. Hiyo ni Kolosai 1 mstari wa 11 na 29 na Zekaria mstari wa 4 mstari wa 6. Kufahamu mambo aliyoitiwa kufanya na hata jinsi ya kuyapatia vipaumbele. Yohana 10 mstari wa 4. Mambo hayo humfanya mchungaji kuwa na maono, malengo na mipango mizuri katika uongozi au kazi yake au huduma yake. Kolosai 1 mstari wa 10, Efeso 4 mstari wa 1. Mchungaji anapaswa kuhakikisha kuwa kundi lake linaongezeka kiidadi. Fikiria mchungaji wa ng'ombe anachunga ng'ombe miaka miwili mitatu, hawazai. Hawazai isipokuwa wanakufa. Manake atajisikia vibaya. Hakikisha kundi lako linaongezeka. Kama hata serikali inaajiri kila mwaka, inaongeza watumishi, wewe kwa nini kanisa lako lisiongezeke? Ukiona kanisa lako haliongezeki, yawezekana ni kanisa tasa. Kuna sifa za kanisa tasa na kuna sifa za wachungaji tasa. Labda Mungu akinijalia huko mbele nitakwenda kufundisha, lakini tuendelee. Linakuwa kiroho. Watu wanakuwa kiroho, sio wanakuwa sio wachanga muda wote. Mtu anamkuta maabudu katika kanisa fulani anakuwa mchanga miaka 10, hajui Biblia, hana mafundisho ya kufundisha watu Biblia. Na haya sio kwamba nayasema. Kwa mfano ishu ya kuongezeka kiidadi ni Matendo 2:47 na Matendo 41 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kanisa la kwanza liliongezeka. Tena siku moja ikatokea kuongezeka watu 3,000, wanawake hawajahesabiwa. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia sana. Wanakuwa kiroho. Hiyo Matendo 2 mstari wa 42, Korinto wa pili mstari wa pili na sura ya pili mstari wa 14 na Kolosai 1 mstari wa 10. Linamwabudu Mungu katika roho na kweli. Linamwabudu Mungu katika roho na kweli. Linahifadhi umoja wa roho na ushirika katika mwili wa Kristo. Linahifadhi umoja wa roho na ushirika katika mwili wa Kristo. Linahifadhi umoja. Kanisa lazima liwe umoja wa roho na ushirika katika mwili wa Kristo. Wafilipi 1 mstari wa 27 pamoja na Efeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Linashuhudia ulimwengu habari njema na kuwaleta watu kwa Kristo. Linatoka. Kuna makanisa ni changamoto kidogo, na mimi niwape changamoto hii. Kanisa linaanza linakuwa moja tu nchi nzima, yaani wanajitengenezea ufalme. Mtapigwa. Someni Biblia vizuri. Mitume walikaa sana Yerusalemu. Unajua kilichowatokea, walipigwa wakatawanyika, kwa sababu walitaka kujijengea ufalme, wakae pale, hakuna kushuhudia, hawaendi kuhubiri, hawafanyi nini, wao wanakaa tu pale kusubiri zaka na sadaka na wanavyotolewa na watu walikuwa wanatoa sana. Wakasema tukae hapa, wakakaa pale, hawakutaka kwenda kuhubiri. Kilichowatokea, soma Biblia, walipigwa wakatawanyika. Likainuka jamaa mmoja linaitwa Sauli, likawa linawakamata, linawafunga, linawaua. Wakatawanyika. Walipoenda kule wakaenda kuhubiri.
Kwa hiyo ni vizuri sana kanisa kuangalia, hata kanisa lako una tawi hata moja, una makundi hata ya kujifunza Biblia, una makanisa hata ya nyumbani. Kwa sababu pia ukiwa kiongozi wa mshahara utakuwa unawaambia mjeni tu, wanakuwa wanakuja sehemu moja, ili kwamba sadaka na zaka ziongezeke, ili wewe labda muweze kunufaika viongozi. Hapana, kazi ya kanisa ni kwenda. Kwa hiyo kila kanisa linatakiwa litengeneze mfumo wa kuwapeleka watu waende. Matendo 5:42 na Matendo 6 mstari wa 7. Mathayo 20 mstari wa 18 mpaka wa 20. Kingine, mchungaji anapaswa kuhakikisha kundi lake linapata ulinzi, usalama na amani. Matendo 20 mstari wa 28 mpaka 31. Nitoe tahadhari ya mchungaji kiongozi kama kuhani wa Mungu ni kuona kuwa asiwe sababisho la kundi kutawanyika katika uongozi wake. Usiwe sababisho la kundi kutawanyika. Hapotoshi mafundisho ya kweli ya Mungu, yaani hafundishi kwa nia ya kudanganya kundi kwa manufaa yake binafsi. Na vifungu navyo vingi tu hapa. Hapotoshi mafundisho ya kweli ya Mungu, yaani hafundishi kwa nia ya kudanganya watu. Lakini leo tuna wachungaji, tuna manabii, tuna mitume, wengine wanafundisha kwa ajili ya kudanganya watu. Wale Biblia inasema wameshapata, yani tayari adhabu zao wameshapata, hukumu zao wameshapata. Kazi ya tahadhari ya mchungaji katika kuhani wa Mungu ni kuona kuwa asiwe sababisho kundi kutawanyika kwenye uongozi wake. Hapotoshi mafundisho ya kweli ya Mungu, yani kufundisha kwa nia ya kudanganya kundi kwa manufaa yake binafsi, na anatoa malisho kwa kundi kama anavyokusudia na kwa wakati unaokubalika. Kumbuka, kwa kuyafanikisha haya, mchungaji lazima azingatie yafuatayo: maombi na kusoma neno la Mungu na kulitafakari kila wakati. Soma Mathayo sura 17 mstari wa 20 mpaka 21 na Yohana 15 mstari wa 7. Kuna vifungu vingi hapa. Nakushukuru sana mtazamaji wangu wa masomo ya uongozi. Na niombe tu kwamba kama una jambo lolote kwenye hii channel, kuna namba zetu, tuandikie. Au kama yani, hata kama unataka tuje tushirikiane kufundisha, tuandikie, tunapatikana. Kwa hiyo namba yetu iko hapo chini, lakini usiache kusubscribe hapo chini kwenye channel yetu, ili kila somo linapowekwa usilikose, ulipate, ili uweze kukua kiroho. Na haya ni mafundisho ya uongozi, maanake ni semina hizi. Fuatilia masomo yetu, utakuwa kiroho na utakuwa kiongozi mzuri. Mungu akubariki sana.